Dakika 60 za mchezo mwingine wa pili kwa siku hii ya leo ya Jumapili, siku ya pili kwenye mashindano ya Moshi FM Sodo Bingwa League, ambapo kumeshuhudiwa michezo hii ya mwanzo kabisa, na leo hii kulikuwa na michezo miwili, na moja kati ya mchezo ambao umemalizika muda huu ni vijana wa Reggae Boys ambao siku hii ya leo wamepoteza kwa magoli 2-1, na mchezo huo umekamilika. Tunaye captain hapa ambaye atatuambia anaitwa nani na vipi ameonaje hali ya mchezo, lakini walianza kuongoza, imetokea nini? Karibu sana.
Asante. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa kufikia hii siku ya leo. Tumeanza mchezo vizuri. Nafikiri ni kutozoea mazingira ya uwanja na wapinzani wetu wamekuwa bora zaidi kuliko sisi. Wametumia set pieces zao vizuri, wametufunga. Tumekubali huu ni mchezo, tutajipanga zaidi. Kuna mechi zinazokuja, tunatumaini michezo mingine tutapata ushindi.
Victor, mmeanza vizuri sana kipindi cha kwanza na mkaongoza goli. Kitu gani ambacho kilitokea?
Ni swala la coach na sababu walizofanya. Kwa hiyo tupende tu kusema coach aliona ni kitu sahihi kufanya, na sisi tupende tu kushukuru Mungu. Huu ni mchezo. Kwa hiyo mchezo na matokeo matatu. Kwa hiyo tumepata hilo moja, tunamshukuru Mungu. Tutajipanga kwa michezo mingine.
Yote kwa yote, sasa unawaambiaje mashabiki ambao wanaifuatilia Reggae Boys?
Kwa wanaofuatilia na wanaotushabikia, sisi bado ni wachezaji wao, sisi ni wachezaji ambao tunajitoa kwa ajili ya timu hii. Tunapenda waje waendelee kutusapoti. Tunatumaini mchezo unaokuja tutaongeza zaidi na tutapata ushindi katika mechi inayokuja.
Kushukuru sana.
Asante.
Huyo ni captain wa kikosi cha Boys Reggae Boys ambao kimsingi leo hii amezungumza nasi na amezungumzia hali ya mchezo.